Na Elimu Afrika. Siku ya leo katika studio zetu tupo na mgeni. Mgeni huyu ni Miss Arusha mwaka 2018-2019. Karibu sana. Je, unaona kuna manufaa yoyote ambao wanafunzi watapata wakijihusisha na masuala ya urembo wakiwa bado katika masomo yao na kuweza kufanikiwa kufikia ushindi baadaye?
Kwa tasnia ya umisi sijaona wakijihusisha sana wanafunzi, kwa sababu wanaambiwa ni lazima ushiriki mtu ukiwa kuanzia miaka 18 kuendelea juu. Lakini mtu anapomaliza shule na kujihusisha na umisi ina faida. Inaweza ikawa ndio njia yake kufikia malengo yake zaidi na zaidi kuliko ambao angekaa nyumbani.
Na je, haitomwathiri kwamba kuchanganya masomo na urembo kwa wakati mmoja?
Ndio maana nakwambia kwa nchi yetu imewekwa vigezo kwamba unapotaka kushiriki umisi, yani kama kushiriki Miss Arusha mwaka huu lazima uwe ni miaka 18. Kwa hiyo kwa elimu yetu ya Tanzania miaka 18 ushamaliza kidato cha 4. Na kwa shuleni hizo tunaita ni talent. Yaani kama labda ni mtu kagundua kipaji chake, then wao wanafanya talent shuleni aendelee kukikuza.
Je, hadi kufikia hatua ulionao sasa hivi, ni changamoto gani ulizipitia kufikia ushindi na sasa hivi kuitwa wewe ni Miss Arusha? Ni changamoto gani ulizipitia?
Changamoto ni nyingi. Kwanza unajua unaposhiriki umisi vitu vingi unakuwa unajiandaa wewe mwenyewe. Kwa mimi ambayo nilivyokuwa niko na mzazi mmoja, ilikuwa sometimes inanicost kwa sababu nilikuwa sijapata mfadhili. Hicho ndio cha kwanza kwenye kujiandaa. Kingine unakuta jamii inayokuzunguka wanakuchukulia wewe ni mhuni, ni kitu cha kihuni. Kuna ambao walikuwa wanaambia mamangu kwamba umemruhusu mwanao ashiriki umisi, anaenda kutafuta wanaume kujiuza. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nimezipitia mpaka kufika hapa, na maneno mengine ni kawaida unajua unaposhiriki kitu kama hivyo.
Na ulifanya nini ili kuweza kuzikabili hizo changamoto ambazo ulikutana nazo?
Kwanza kabisa nilikuwa nina nia ya kile ninachofanya. Kwa hiyo sikuona kama itanisababisha mimi kutokuwa Miss. Kwa hiyo mimi niliona ni changamoto ambazo napitia ili niweze kufikia pale ninapotaka.
Asante sana. Sasa dada Rukia, ni mambo gani au ni mambo mangapi umeshatendea kuanzia ulipokuwa Miss Arusha, kuanzia ulipopata ule ushindi? Ni mangapi umeyatendea jamii na kunufaika na ule ushindi uliopata?
Ni mengi kwa sababu mara nyingi huwa najitolea na sehemu ambazo najitolea unakuta hazijulikani sana au kunakuwa hamna kamera, waandishi habari na vitu kama hivyo. Kama mwaka jana sijajitolea tu ndani ya mkoa, nimejitolea hadi na nje ya mkoa wangu. Nimeweza kufika mkoani ni wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara, sehemu inaitwa Terat. Tukaenda tukakutana na watoto wa kike, tukawafundisha kuhusiana na urembo, jinsi wanavyotakiwa kuwa, kwamba urembo sio uhuni, na pia ilikuwa imeandaliwa kitu kinaitwa Miss Maa na tukaweza kumpata Miss Maa. Kwa ile kwangu mimi naona ninajitolea sana, na pia Elimu Afrika huwa nashirikiana nao sana, na tunaweza tukaenda sehemu mbalimbali kuongea na vijana hata kama hakuna waandishi wa habari, lakini mimi kwangu mimi najiona nimejitolea zaidi.
Hebu kwanza kaa mkao wa swali la kizushi. Okay. Ningependa kukuuliza, hivi Miss wetu, Miss Arusha, je, una mchumba?
Siku nikichumbia Wanaarusha watajua.
Sasa dada mzuri kama wewe, yani dada, yani kwanza ukicheka kwanza mpaka kila mmoja anakuwa inspired. Inakuwaje yani wanaume ni hawakuoni au inakuwaje? Unataka kutuambia kwamba hauna mchumba?
Siku nikichumbiwa Wanaarusha watajua. Utaniona na pete kabisa kidoleni.
Kwa sasa hivi hauna. Na wewe hujaona.
Sasa hivi inaweza ikawa nimemuona lakini labda naye hajaniona.
Kwa mjaonana. Vizuri sana. Ila afanya muonane. Naja jiongeze. Asanteni sana. Ni mimi Vivian Robert, Elimu Afrika.